Katika pitapita zangu Instagram nimekutana na picha moja ambayo imenishtua sana. Picha hii ikiwa na maneno. Katika video hii nitaweka hapo slide inayofuata nitaweka mfumo PE muonekano wa hii picha. Picha hii inaonyesha watu wamekaa wanajadili, wanawake kwa wanaume, alafu kuna maneno yakawa yametajwa hivi. Sikiliza. Namba moja, point namba moja wameandika "Make them buy food that make them sick." Hiyo ni point namba moja iliyokuwa imeandikwa ubaoni. Namba mbili, "Make them buy drugs that keep them sick." Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, "Celebrate the profits." Naomba niweze kutafasiri kwa Kiswahili. Namba moja, "Make them food that make them sick." Yaani hawa wataalamu na mapinduzi ya viwanda walikaa chini na kuangalia namna gani ambavyo dawa walizotengeneza au dawa walizotutengenezea iwe ni kisukari, pressure, cancer, whatever, kwamba tunafanyaje ili dawa zetu tuendelee kuziuza. Pointi namba moja, tuhakikishe tunawatengenezea vyakula ama tunawauzia vyakula ambavyo wakila vile vyakula wataendelea kuumwa kisukari, wataendelea kuumwa pressure, wataendelea kuumwa kansa. Namba mbili, anasema "Make them buy drugs that keep them sick", kwamba katika hizi dawa tunazokwenda kuzitengeneza sasa kwa ajili ya hawa wapumbavu na hawa wajinga, kwamba hizi dawa zetu inabidi tuweze kufanya biashara. Kwa hiyo tukimuuzia dawa leo hii mtu akapona, maana yake hii biashara itakufa. Tunafanyaje? Inabidi tuwatengenezee dawa ambazo akinywa hizo dawa zitampa unafuu ndani ya muda mfupi, ili baadaye aendelee kuumwa tena, aje anunue tena dawa, aje anunue tena dawa na tena dawa. Kwa hiyo ni moja ya mjadala namba mbili ambayo wataalamu hawa walikuwa wamekubaliana. Na namba tatu wanasema "Celebrate the profit", tuendelee kufurahia faida. Yaani maana yake tukiwa tunateseka na yote haya, wenyewe wataendelea kuingiza mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa. Na hiki ndicho kinachotokea ulimwenguni kote. Mtanzania mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu, mwanafunzi wangu unayenifuatia katika mitandao yangu ya kijamii, status, WhatsApp, popote pale ulipo, chukua tahadhari. Hakuna atakayekuja kuokoa afya yako zaidi ya we mwenyewe. Wanaendelea kuingiza pesa, wanaendelea kutuuzia dawa ambazo zinatufanya tuendelee kuumwa kila itwapo leo. Take care.